Ati we relax babe, I promise your dad hataelewa anything. Mimi nakupromise that huyu mtoto nitamdanganya kuwa wakati ambapo tulikuwa tunatoka majuu, wakati alilala na mimi ndio nilishika hiyo mimba. Hatpin akamwambia ati mam, imagine mimi nishakupenda na sijui nitafanya aje ndio hata watu ama maneiba wasijue tunapendana na wewe. Mam, nakupenda sana na please try to arrange this weekend, dada akitoka kidogo, tuone kama tunaweza pata hoteli tuende tutombane tena mam, I really love you. Ruth akamwambia ati just relax, nitamdanganya, nataka nipeleke mto hiyo si then wewe pia utatoka ni kama unaenda shughuli zako, then tuende tukate room tupate chance ndio tukulane vizuri.
Welcome to Labishta TV, your home of entertainment and fun, where we bring you reality shows one on one from the streets to the world.
As you can see mazee, nimetembea tena, nimerudi maziwa the way niliwaambia kuwa hii Sunday nitakuwa huku. Nimerudi maziwa and as usual, as you know that is our aim ama ni kazi yetu kutembea kwa street kuangalia 1 2 3 4. As I can see mnafanya kazi poa pale YouTube, subscription iko best, tunaelekea 4000 subscription and I'm gonna big up you all. So as I can see bwana, ground kumekauka. Cameraman, you can just show them around waone venye ground kumekauka. So my fans, sijui itakuwaje leo kwa sababu ground inakaa imetulia sana, sioni hata watu bwana. Ha? Mulika mulika waone hakuna watu bwana, ama unaona kitu bwana, ha? Na hebu nimulikie huko, sijui unaona kitu huko. Kuna form, si ndio? Sasa wale wanakaa mtu na bibi yake ama nini? Ama mama umesimama unaangalia nini? Hebu nifuate nayo kamera. Kuja tu nayo kamera, kuja tu. Kuja. Je, sasa hao wamesimama hapa sana. Anko, waje? Kwa fiti? Ah, mimi naitwa Director Pascal. Tunatembea tukisalimia watu. Asante. Cameraman kuja, kuja tu. Kuja nayo kamera. Naona wengine wanakimbia huku, sijui kama sasa hawa wanashangaa mimi ni askari bwana, naona wanatoroka. Fanya hivi, niekeo kamera, niekeo kamera. Simamisha tu hiyo kamera hapo. Usikuwe na pressure. Na nakwambianga ukuwe rada. Sawa? Habari ya boss? Mko aje? Nilikuwa nauliza mko salama? Mimi naitwa Director Pascal. Nimeambiwa kuna police station hapa. Sijui kama mnaweza kuwa mnajua.
Anatuuliza maswali gani hayo?
Ah, bro, nimeambiwa kuna police station. Sijui ni pale, sijui ni wapi. Nimeambiwa cameraman, songa tu karibu, songa tu karibu ndio device yetu ishike vizuri. Unajisetifiti. Bro, nimeambiwa kuna police station around here. Sijui kama mnaweza kuwa mnajua.
Babe, tuende.
Kwani nyinyi hamwishi huku? Ah, kidogo bro, kidogo. Watu ni kuelewana mtu wangu. Watu ni kuelewana bro. Watu ni kuelewana mtu wangu. Watu, nauliza tu, mimi sina ubaya bro. Naitwa Director Pascal eh? Na huwa tunatembea kwa street tukiulizana maswali. So nimedirectiwa, nimetoka huku. Nimedirectiwa, nimeambiwa kuna police station sijui hapa mbele. Sijui ndio maana nauliza kama mnajua. Kuna mwenye amenibia simu huku mbele, so nilikuwa nataka niende ni report. Bro, hapana, sina ubaya bro. Sina ubaya bro. Si nikuuliza tu bro. Si watu ni kusaidiana mtu wangu.
Si hatujui. Babe wewe
Sasa okay, so tufanye hivi. Okay, sawa, tufanye hivi bro, tufanye hivi eh. Kuna maswali watu wanauliza. Kuna maswali watu wanauliza. Na hizi maswali tunapenda kuuliza na maybe mtu akipata kuna zile award watu wanapatiana. There is a certain amount watu wanapatiana. So because msifikirie maybe mimi ni mwizi, it's just a question nilikuwa nawauliza. Nimeambiwa police station sijui iko hapa mbele na mnasema mjui. Amuishi huku? Hmm?
Babe, tuende.
Okay, fanyeni hivi. Kwani cameraman sijui ni swali nauliza hawa ndio sijui hawaelewi. Okay, tufanye hivi bro. Naulizanga hivi. Okay, nikiuliza sama kama sasa basi for example. Mimi nimesema naitwa Director Pascal eh? Nafanya na Labishta TV na kuna zile maswali tunaulizanga. Huwa tunapenda kutembea kwa street tukiangalia ma couples, marafiki nini, tunauliza maswali kadhaa na tunawalipa. So bro, sasa hata nikikuuliza mzito. Ng'ombe inaitwaje kwa Kiingereza?
Ni kama inaitwa paka, si ndio?
Ng'ombe?
Eh, inaitwa paka.
Ng'ombe inaitwa paka.
Cat.
Na sasa basi kama ng'ombe inaitwa cat na cat inaitwa aje Kwa Kiswahili?
Hyena, si ndio?
Wewe ngoja. Tuelewane. Kama wao watu wanajua ati ng'ombe inaitwa kwa English cat.
Cat.
Na cat kwa English inaitwa hyena.
Hyena.
Ai bro, uko sure?
Niko sure. Eh. Hapo wewe umejuaje?
Bro, I hope unienjoy mzito.
Cat ni hyena, si ndio?
Ai bro.
Anatuchezea kule, anatuchomea akili bwana.
Hapana, ngoja, ngoja. Tuelewane, tuelewane bro. Sasa mimi naulizanga maswali kama hayo. Bro, si uko na smartphone? Uko na data? So fanya hivi, ni confirm hapo YouTube. Ndio ujue hii ni kitu legit. Juu unaona ni kama bado una au ni trust. Ingia hapo YouTube uangalie jina ya channel yangu. Ndio ujue hizi ni vitu legit. Ingia tu hapo YouTube uangalie.
Inaitwa tu hivyo. Si unaona unasoma.
Fanya aje? Si nimekwambia mimi nafanya na Labishta TV. So search Labishta hapo uangalie uone ni vitu legit. Andika tu Labishta uone. L A B I S H.
Si unaona? Cat ni hai. Cat.
Sikatai, sikatai, nasema ni search kwa YouTube ndio mjue hii ni kitu legit. Si unamniamini? Madam, si uko na data? Nisaidie. Ni search hapo kwa YouTube. Andika tu jina ya hiyo TV yetu hapo. Labishta, L A B I S H T A. Huyu ni nani? Si huyo ni mimi?
Eh.
Bro, si ndio ujione, ndio ujue ni kitu legit. Si ati tunadanganya. Si unaona? Sisi ndio tunatembeanga tunauliza maswali kama hivyo na tunakupea pesa na tunaenda. Si unaona sasa, hata tunaona hizi mavazi ndio nimekuwa nayo some few minutes ago. Hii tumekuwa nini? Tumekuwa Githurai tu sasa hii tumetoka Githurai. Nimekuwa na jamaa fulani huko ni kimoji. Sasa si unaona? Sasa bro, mimi si unaona sasa ninakwambia kitu kweli. So fanya hivi bro. Huwa mimi si sasa tufanye hivi. Mnaweza nipea muda wenu kidogo. Niwaulize hizi maswali na mimi niwapee hii pesa na niende. Si mtanishukuru. Juu sasa mmekataa kunionyesha kwa polisi. Lakini nimeona you people you can communicate. Mko na hiyo roho ya kusaidiana. Si ni kweli? So bro, mbona mimi nisiwaulize hizi maswali na mimi niwapee pesa? Na hii jua yenye nawaka, si nitakuwa nimewasaidia? Unaona aje mzito? Sikuwe roho ngumu, sikuwe roho ngumu, sikuwe roho ngumu. Ni kuelewana tu na mimi nikupee saa hii muende mjivinjari na saa hii. Ama huku mlikuwa mnaenda wapi?
Tulikuwa tunatembea tu, kutembea tembea tu.
Mnaangalia tu surrounding. Sasa si tuelewane, mnipe muda yenu tu dakika 20 hivi na tumalize hii shughuli ni wakanje.
Hiyo dakika ni nyingi bwana.
Usikue hivyo mzito, tulia usikie. Si utulie kwanza dakika moja. Ni nini uko na pressure? Ni nini uko na pressure?
Hiyo 20 minutes.
Ni nini uko na pressure? Usikue hivyo. 20 minutes sasa peke yake tu unakataa. Wewe madam, fanya hivi. Huu ni mzee. Na sasa kama ni mzee, ai bro, ngoja, hebu ngoja, hebu ngoja tuelewaneni.
Twende,
Ngoja tuelewaneni. Ngoja tuelewaneni. Mimi nataka kuwapea pesa. Sitaki kufanya hii kitu bure. Saa hii tu tunamaliza na kutumia 2000, nitumie mrembo 2000, hiyo ni 4000 Kenya shilling yote. Muende nayo saa hii. So maelewano ni yenyu. Mnaona aje?
Hiyo pesa ni kidogo, si ndio?
Sasa okay, unataka pesa ngapi? Niambie, nitaongeza. Unataka pesa ngapi? Msikue hivyo. Msikue hivyo. Mimi maswali tu nawauliza. Na tunamalizana. Ni pesa ngapi mnataka? Nitaongeza basi kitu juu ya hiyo 4000. Ni pesa ngapi? Niongeze pesa ngapi?
Utatoa 50.
50. 50K. Hey bro, mbona una erase hivyo sana? Tufanye hivi. Tufanye 10K.
Kama huwezi toa.
Tufanye 10K bro, usikue hivyo. Tufanye 10K.
Kenya.
Tufanye 10K. Sasa bro, surely, haya fanya hivi. Nitakupea 15.
15.
15.
Hiyo 15 iko sawa.
15. Nitawapea 15, nawatumia saa hii. 15, tuelewane.
Kwa
Msikue dictator bro. Msikue dictator bro.
Simu ama
Na kutumia kwa simu. Hiyo ni pesa ndogo inaingia kwa simu bro.
Ai, sisi tumezoea kutum
Ni sawa, anywhere you want, penye unaitaka ikue kwa banka ikue wapi, na kutumia saa hii. 15.
Ai, hapana.
Bro, usikue na roho ngumu. Si umesema unataka, si umesema niongeze, tumeelewana 10K. Nikutumie saa hii.
Unaamini hivyo?
Sina wapea bro. Usikue hivyo. Mbona mnafanya inakuwa ngumu? Mbona mnafanya inakuwa ngumu bro? Ni pesa ngapi unataka? Cameraman, si hao wamesema wanataka, wamesema niongeze Tumeelewana 10K. Mkasema niongeze. Bro, usikwange hivyo man.
Mwambie 10,000.
Tufanye aje?
Ongeza ka 10 hivi bwana.
Sasa unataka pesa ngapi in total?
25.
25.
Hey bro, surely mnataka kunigonga na hii jua bro, 25 yote.
Hiyo si pesa nyingi sana. Sana sana mtu kama wewe.
Eh. Aya, fanya 20 basi. Fanya 20. Tusibishane sasa, tufanye 20. 20. Eh, 20.
20.
Sawa.
So umekubali? Uko na bank account tunaweza kufanyia transaction?
Iko hapa.
Uko na bank gani?
Ya Equity.
Equity. Sawa. Ya si sio ni kadi yetu ya Equity iko hapo. So tumalizane nikutumie sahi.
Sawa.
Sasa si tusonge hapa tuelewane ndio hizo mitambo zetu ishike vizuri. Eh? Songa tu hapa. Nataka tu face camera ndio tupatane kwa vitambo. Hapo uko aje cameraman? Thank you. So bro, nitakuwekea mic eh? Ndio tuelewane kwa vitambo zetu hapo hivyo. Hey bro, na unakaa mgumu man. Yaani unataka tu wekea mrembo. Siseme nataka kumshika. Wekea mrembo.
Namwekea.
Nataka tu face huko, tusimame tu hivi.
Sawa.
Eh, hivyo good. Thank you. So mzito, mimi naitwa Director Pascal na ninafanya na Labishta TV the way umeona hapo mrembo ame search akaona. Sisi tunatembea tunahoji wasee street, tunauliza maswali na tunapatiana award. So bro, ukipasi hizi maswali zote nitakuuliza. Kwa roho mzuri na kwa ukweli wangu. Mimi nikutumie pesa yako uende nayo wewe ndio ujue venye utajipanga nayo, si ni kweli? Sitaki nikuwe mtu wa uongo. So maybe nikiuliza Evans na Ruth, are you people couples?
Hapana.
No.
You are not couples?
No.
Ai.
No.
So nyinyi ni wakina nani? Eh?
Mimi naitwa Evans na huyo anaitwa Ruth.
Ah, Evans usikwange hivyo. Evans mbona hey bro, usikwange mgumu hivyo bro. Evans wewe ni Mjaluo?
Na kama Mjaluo, mama yangu ndio Mjaluo.
Ehe.
Baba yangu naye ni Uganda.
Uganda. So ndo Uganda na Mjaluo imechanganya ndio maana hiyo kichwa ngumu iko, si ndio? Sikia hivyo Evans. Evans, huyu ni mama ama huyu nani wako?
Huyu ni first lady yangu na tumeoana kwa muda mrefu.
Hey! Hey!
Tuko na
Yani inatolewa ile design ya yani sio bibi yake but ni first lady. Hey! Congratulations bro. Ah. Aha.
Sasa tumeishi kwa amani kwa muda mrefu.
Ah. Ruth, huyu ni mzee?
Mimi si mzee ni
Si okay, nina okay, I think maybe ndo natumia language mbaya.
Eh.
I'm sorry. I'm sorry. Who is he to you?
Boyfriend.
Eh?
Nasema huyu si mzee, ni boyfriend yangu.
Evans, who is she to you?
Hey, what are you telling? What are you talking about?
Mimi
Who is she? Who is she to you?
Yes, the first lady, I married him
The first lady. So you are Ah, you're married.
18 years ago. Hey, don't tell me nonsense, my friend.
Wow.
Okay.
Tell him the truth.
Eh.
Hey.
Okay.
So Ruth, this is your husband.
Yes, is my husband.
Wow. That's good. Na kwani unaogopa nini? Kwani unayabika kusema ni mzee?
Tena saongopa juu. Niko na uoga.
So Evans, umesema Evans eh? Evans, maybe nikiuliza kwa hii marriage yenu yenye mmekaa maybe kwa hizi miaka zenye umesema juu ukisema 18 years ago which means that mmekaa more than 18 years. Wow. So Evans, is there any challenge mnapitia kama maybe mke na bwana pale nyumbani?
Hiyo lazima ziko hiyo lazima ziwe.
Ah! Lazima iko.
Haiwezi kosa.
Na si mimi nafikirianga ukishaoa bibi tu ni kupiga shughuli na mambo iko sawa.
Hiyo pia iko, lakini pia amani.
Eh.
Labda umetoka kwa kazi, bibi yako hajakupikia, lazima nikasirike.
Ehe. Lazima ukasirike. Na sasa niulize, sasa wakati amefura sasa kupati
Ai, sidhani.
Au pewi?
Wanaweza pewa, lakini mkisikilizana, lakini akikasirika hawezi.
Hawezi kupea. Na sasa guy, si mimi nafikiri hata bibi ni wako, hata mkikosana lazima akupatie.
Kwa muda, after kukosana kwa muda sasa.
Lazima kwanza mnafurahiana kwanza. Ehe.
Hakuna kuongea, hakuna mwenye anaongea na mwenzake.
Ehe.
Ikifika asubuhi, kila mtu anatoka anaenda kazi yake.
Ehe. Ehe.
Jioni ikikuja ni hivyo.
Ehe. Kila mtu analala kama mwingine ameangalia ukuta, mwingine ameangalia ukuta.
Hata wacha hiyo, mwingine analala kwa meza, mwingine analala kwa kiti.
Sasa guy, surely Evans na mmeoana.
Eh.
Guy, so marriage is not easy.
Si si rahisi.
No.
Na maybe sasa maybe nikiuliza Evans, yeah, apart from this kuna zile maybe challenge wewe mwenyewe unapitia kibinafsi or maybe personally, maybe unapitia ukiwa na Ruth. Maybe kama gani?
Labda sana sana umetoka kwa kazi late na Ruth amenitangulia. Namwambia haki babe, jam ni nyingi. Huwa unanidanganya kila siku baki jam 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 jam.
So anafikiria unamdanganya ati jam iko. Anafikiria sasa uko kwingine. Sasa Ruth, mbona uamini mzee?
Simwamini juu ananidanganya.
Si maybe jam iko. Jam inakuanga tao sasa akwambia jam, maybe jam iko.
Ah, si jam kila siku kila siku jam.
Si kila siku.
jam. Ah, si kila siku.
Evans, maybe kuna challenge nyingine ama hiyo moja tu?
Challenge ni nyingi, hatuwezi maliza saa hii.
Oh.
Challenge
Hebu acha nisikie kwa Ruth. Ruth, maybe kuna ile challenge unapitia maybe kibinafsi or maybe personally ukiwa na Evans. Ni kama gani?
Tunapitia hiyo changamoto ya ananidanganya ati akienda kazi nini ati jam jam saa yote.
So he's a liar.
Eh.
Evans, why do you lie to Ruth?
Siku moja alinipatia na sitangu akaniambia huyu, nikamwambia huyu ni sitangu, hakuamini.
Hakuamini.
Sasa saa zingine ukirudi hapo utaona na macho yako leo. Sasa ni sistangu ni naongea naye.
So Ruth ni hiyo tu moja.
Ni hiyo tu.
Na maybe nikiuliza Ruth, apart from maybe challenges zenye mnapitia hapo kwa barabara, maybe nikiuliza swali Ruth, umeishika simu ya Evans?
Eh, nishashika.
Umeishika?
Eh.
Na apart from that, by that nikiuliza nilikuwa nasahau. Mlipatana wapi?
Tulipatana Dubai.
Ah, hata mlipatana Dubai?
Kwa ofisi ingine hapo.
Evans, wewe ulikuwa Dubai?
Tulikuwa tulirudi tu
Mlipatana huko majuu.
Majuu huko.
Okay. So mmekuwa mkidate bado mkiwa huko majuu.
Sasa si kama kazi yako ilifika mwisho, yani ilifika mwisho tukapigana sehemu tukaenda airport. Hapo ndio
So you have been dating mkiwa tu huko majuu, then bado mkakuwa tu pamoja huko hadi by the time mlikuja huko. So contract zenyu zilisha huko.
Ilisha tu huko. Na walisema watatupigia simu bado kama wanaweza ongeza contract ingine.
Okay. So Evans, nilikuwa nauliza umeigusa simu ya Evans, Ruth?
Eh.
Ukifanya nini na venye wanasema simu ya bwana ni sumu?
Eh, nilishika tu kuangalia angalia vitu.
Vitu kaa gani sasa?
Kama YouTube, TikTok.
Oh, unaingia YouTube na simu yake?
Eh, message siingiangi. Eh.
Ah. Okay. Na Evans, umeigusa simu ya Ruth?
Mimi nimeshawahi guza, labda mama yake anamtafuta na ninamwambia Ruth yuko karibu, but akikuja nitamwambia ulikuwa unatafuta na mama yako. Ni hiyo tu, baadaye narudisha simu kwa meza, ni hivyo tu.
So Evans, I want you to look straight there to camera. Then I want you to tell my fans something about marriage. You almost umesema umekaa kwa marriage almost 18 years and above. 18 years na. So ningependa uadvise maybe pale vijana juu unajua what we usually do, we are trying to empower youth outside here. Wale ambao walikuwa washakufa roho wakasema like marriages that they don't work, real love hakuna. So we are walking to the streets, maybe we can empower you tukiwaambia that relationship ama mapenzi ama ndoa ni vitu zenye bado zinawaka. So maybe kuna yule ambaye alikuwa amekosana na mzee wake akatoka, so maybe mwenye anaona juu right now mko live na over 1000 people na watch, so anaweza ona anasema yenyewe ndoa iko na challenges, so let me go back and ask for forgiveness, a maintain ndoa yake, si ni kweli? So I want you to look straight there to the camera, then u advise tu mambo moja, ile kitu ambayo inatajika kwa marriage ndio at least maybe marriage ikue.
Sasa kwa ndoa challenges iko, but kuna wale ambayo majirani wanaleta, yani wanataka ndoa yetu
iharibike.
Iharibike. Jirani yake kama yake imemshinda kutengeneza na yetu atatengeneza. Sasa wacha kusikia majirani na marafiki.
Okay. Yeah, asisikize third party.
Kwa sababu si kama tulikutana watu wangapi?
Watu wawili.
Watu wawili.
Good.
Sasa Mungu pia Mungu alibariki ndoa. But challenge kama iko, mkae chini kwa nyumba, mtengeneze.
So mambo ni kutengeneza, mkae wawili venye mlipatana na mtengeneze mambo.
Mtengeneze mambo.
Yeah, so Wow. Good. Ruth, can you advise your fellow ladies or your fellow women wenye wanakusikia pale nje, maybe something about marriage or anything about relationship?
Nasema ndoa ni kushikana watu wawili.
Ongea tu kwa sauti, vitabu zetu zikupate poa.
Nasema ndoa ni kushikana watu wawili, wakae na amani, wajenge ndoa mzuri, wapate watoto, wafanye mambo mzuri kwa ndoa, wakuwe na amani wote wawili.
Wow. That's good. So maybe another question nikiuliza. Ruth, nikikupea sasa hii 20,000, tumeelewana pesa ngapi?
20.
Tulielewana 15 ama 20, cameraman?
20,000.
25? No, tuliongelea mbao. Si ni mbao?
Mbao.
Mbao. So maybe nikikupea hii mbao sasa hii, Evans, unaweza fanyia nini?
Kwanza naweza kumpatia my first lady. Yani lazima nimuulize. Nimbaye, naweza kumbuyia kitu na kumbe hiyo kitu hataki.
Hataki.
Namwambia first lady ama baby yangu, niende nikubuyie nini? Yeye ndiye atasema, akisema ndio naenda kumbuyia, nimletee. Ndio furaha ya nyumba iendelee.
Yes. Good. Ruth, nikikupea hii 20,000 sasa unaweza fanyia nini?
Naweza fanyia vitu za nyumba, kama kutengeneza nyumba ikawe smart, nitengeneze watoto, nilipie school fees, wakuwe sawa.
Wow. So actually na Evans na Ruth naona mko na idea poa about hii pesa venye mnaweza itumia. So what I can do, maybe nikikuuliza sai Ruth, nitoke tu from where nikuje nikwambie nimepita Evans mahali na nimempita na dem mwingine design wameshikana pale, inaweza kuwa kuna kitu inaendelea. How can you take that statement? Unaweza ichukulia aje?
Naweza tu mngoja kwa nyumba ndio nimuulizie ni ukweli ama ni uongo.
Huwezi niamini?
Hapana, siwezi kuamini.
Sasa nimeona.
Siwezi kuamini.
Nimekuja kwa juu nimeona.
Juu naweza kuwa unataka kuniharibia ndoa.
Ati nataka kuharibu ndoa.
Kuharibu ndoa.
Sure.
Eh, sure.
Evans, nikuje nikwambie nimepita Ruth mahali na nimemwona design ameshikana na baba fulani pale. Inaweza kaa kuna kitu. Unaweza chukuliaje hiyo statement?
Naweza chukua hiyo, yani ya kwanza siwezi amini.
Juu ya nini na nini nimeona?
Siwezi amini.
Sure.
Mpaka ile siku ambayo ni
Cameraman, anaona watu. Ati huwezi niamini?
Naweza amini lakini si sana. Kwanza nitakuuliza wapi? Utaniambia, oh, karibu na ghorofa fulani. Oh, hapo, hapo, hapo. Sawa.
Lakini huwezi niamini.
Siwezi kukuamini.
But si ni kitu nimeona.
Siwezi labda mwenye anasema nimeona bibi yako mahali, labda anampenda.
So nataka kusema mimi nikikuja kuambia napenda Ruth.
Kuna watu ambao wanakuanga hivyo. Nimeona Ruth na boy fulani. Sasa
Cameraman anajaribu kuni challenge. Guy, okay, sawa, we do this, huh? We do this. Ni sawa tu, ni sawa tu. So actually, we have seen, mmeprove mafans pale, mkasema yenyewe, mkatuonyesha like, yenyewe mnapendana, na nimeona is true, yeah? So what we want to do, nataka tu approve sana, eh? So maybe what we can do, si unaweza taka kuingia ndani ya simu ya Ruth? Kugo maybe through it, nikikupea hiyo nafasi. Can you?
Labda akikubali.
Unaweza taka? Ruth, if I give you a chance right now, ugo through simu ya Evans, uangalie uperuzi ndani. Can you?
Eh, Eh.
Unaweza taka? Sasa tufanye hivi. Already tumeprove mafans that enyewe mnapendana na enyewe mmeni prove wrong, eh? Right? So what I want you people to do, nataka mnisaidie to interchange the phones, then to go through it sisi wote. Mafans wakiona pale, hata wewe ukiangalia, msiseme maybe nimeandika vitu zangu. Nataka to go through it sisi wote tukiwa hapa. Hii ndio challenge ya mwisho inaletanga noma. So mkiagree to go through it, then if you pass my exam, all of it, this is the last exam, then mimi niwape pesa yenu na mimi niende zangu. Niende kuuliza police station nilikuwa nauliza.
Sawa sawa, hakuna shida.
Si mnisaidie simu zenu basi. So nianze na nani? Mzae ndio, mzae yako ni gani? Hii.
Yangu ni
Sawa. So si uniwekee password.
Niweke password.
Nimeshaweka.
Good. Umemsave nani? Nipe namba zako, your three last digits. Namba zako za mwisho tatu.
54 mwisho. 954.
954. Umemsave nani?
Nimemsave First Lady.
Hey, First Lady. Hey bro. Yani bwana, Luos are always romantic, bro. Yani umemsave First Lady. Yeah, yani hukuona direct nataka kusikia nikimuita wife, but First Lady.
First Lady.
Let me see. Ah, wow. So nataka tuangalie hapa sisi wote, eh? Eh, sitaki useme wewe unasema kitu haiko. 954 si ndio hii?
Eh.
First Lady ndio huyu. Naona mtu by the name Apollo. Apollo nani?
Apollo. Apollo ni wa kwetu yangu.
Unajua hii namba 0729? Unajua hii, Ruth?
Mm.
Okay.
Eh.
Good. Naona mtu by the name Lovely Mom. Lovely Mom ni nani?
Ni mama yangu.
Unajua hii namba ya mother-in-law 0718?
Eh, naijua.
Ni mother-in-law?
Eh.
Okay. Kuna Esther Caretaker. Esther Caretaker nani?
Ni mwenye tuko naye kwa plot.
Mwenye anafanya nini?
Yaani anashughulika plot kama
Oh, ni caretaker hii.
Eh, ni caretaker.
Oh, caretaker yenu ni mama?
Eh.
Okay. Unajua si wanaume tunakuwa funny. Naweza sema hata side chick mapangale. Eh, na uwezi jua. Ndio hiyo. Acha tuone, acha tuone. Kuna Eunice Workmate. Eunice Workmate nani?
Mwenye tunafanyanga kazi huko.
Unajua hii namba? 0731.
Eh, naijua.
Okay. Na hawa watu wanapendana kama hadi yani kila mtu anajua mtu kwa simu bwana. Si hata mila mapenzi ni locate bwana. Hey. Aha. Naona Job Kanisa. Job Kanisa nani?
Oh, ni mtu wa watu.
Oh, mna fellowship naye? Okay. First Lady tu. Hii ni wewe bado? Hii 0728 bado namba yako?
Eh, ni yangu hiyo.
Oh, uko na line namba mbili?
Mm.
Okay. Bro, hebu niweke direct messages zenye unatumia direct messages.
Direct
Messages zako za inbox tu. Nataka tu messages za inbox.
Oh, sawa. Ndio hii.
Okay. Naona hapa umechat na First Lady. Hi, hi babe. Hello babe. Oi. Hadi mimi naitana. Ni sawa tu, siwezi sikia vibaya. Naona amekuandikia ati leo supper ukirudi jaribu ukuje na fried meat. I try my darling. Ah, leo ulikuwa unajaribu, ulikuwa leo una feel kula fried meat.
Eh.
Hey. Eunice Caretaker. Hello Evans. Leo tarehe ya mwisho leo ni tarehe mwisho, unafaa umalizie kulipa nyumba. Kwa huyo ni caretaker? Okay, Lovely Mom. Lovely Mom amekuandikia hi, hi too. Kwani hiyo contract yenyu ya kurudi majuu bado haijaivana sana? Akamjibu akamwambia bado mom, just relax, walituambia tungoje, watatutumia messages kwa email. Oh, mnafaa mrudi majuu?
Ninafaa turudi huko majuu.
Okay. Hapa naona hujachat na watu wengi hapa, kuna message nyingine. Hebu niwekee WhatsApp yenye unatumia. Niwekee WhatsApp yenye unatumia. Unatumia WhatsApp gani? Niwekee tu yenye unatumia.
Oh, sawa.
Right. Naona umechat na Lovely Mom, First Lady, Eunice Caretaker. Naona Lovely Mom amekwambia, "Son, I hope ukirudi majuu utaniletea ile suitcase ambayo nilikuitisha juu zile za huko majuu zinakuanga somehow strong." Ukamjibu kaambia, "Mom, just relax, I promise nitakuletea suitcase, hata wewe mwenyewe utapenda." Wow. Watakuletea mom suitcase. Then naona First Lady amekwambia, "Hey babe, hey too. Today is too hot baby. Can you plan we go and have a dinner while swimming together?" Hey. Hii mapenzi si imeloga?
Swimming together. Who is that?
Si ni wewe una chat na your first lady?
Eh.
Ama huyu si yeye?
Yeah.
Ni yeye.
Ama huyu si hizi namba yako?
Ni yangu.
Ni yangu. Ni yeye.
Ni yeye.
Kwani yaani hadi mapenzi imeloga hadi unasahau umechat na bibi yako? You are so funny. Then naona Eunice Kiateka amekuandikia hapa ati Evans, can you try please and tell your wife in the evening when I'll be opening the water, make sure amekuwa hapo ndio asikose maji tena, kwa sababu katikati ya wiki maji hukuja mara moja. Evans akamjibu noted. Okay. Evans, no, nani Ruth, maybe kama kuna kitu nataka kujiangalia, mimi naona Evans ako sawa.
Eh.
Maybe kama kuna kitu nataka kujiangalia. Kuna password yako? Evans, naona uko sawa. Wacha sasa Ruth atuwekee yake, tu confirm tuone venye itakuwa. Umemsave nani?
Nimemsave sweetheart.
Oh, umemsave sweetheart?
Eh.
Wala hadi Evans anasmile. Evans, kwani hauamini Ruth amekusave sweetheart? Eh.
Siamini.
Uamini? Si ndio hii?
Hebu angalia.
Hebu nipe namba zako tatu za mwisho Evans.
Angalia.
Nipe namba zako tatu za mwisho.
253.
253. Sweetheart. Si ndio hii sweetheart? Ama uamini?
Ndio hiyo.
Unanipenda kweli.
Eh, mimi nakupenda sana.
Unanipenda kweli. Ona watu. Ati anakupenda kweli. Let me see.
Sweetheart.
You are so funny. Aha, kuna mtu hapa by the name Rose wa Job. Rose wa Job nani?
Rose wa Job ni cousin yangu.
Rose wa Job.
Eh.
Unajua hii namba 07113?
Ah, hiyo naye sijui.
Nilisema kila kitu unajua.
Eh.
Unajua hii 071 nini 13?
Nimejua.
Aha. Ati ndio utasema hujui sasa. So naona mtu by the name Pastor Edward. Who is Pastor Edward?
Ni pastor wetu wa kanisa.
Pastor wenyu?
Eh.
0703.
Eh, hiyo naye nimejua.
Ni pastor wenyu. Unaomba na Ruth pamoja?
Eh.
Mnaomba church moja?
Eh.
Eh.
Wow. Let me see, kuna mtu hapa by the name Rogers. Rogers. Rogers nani?
Rogers ni brother yangu.
Huyu ni brother yake 0721.
Eh.
Okay, let me see. Kuna mtu hapa Heartbeat. Who is Heartbeat? Mwenye umemsave na emoji za love.
Heartbeat ni auntie yangu.
Yeah?
Eh?
Heartbeat.
Heartbeat ni auntie yangu huyo.
Ha, auntie yake Heartbeat amemsave na emoji za love. Heartbeat. Auntie yako unamsave aje Heartbeat?
Yaani
Or what do you mean by the term heartbeat?
Nilifanya tu kusave tu jina tu.
Hapo.
Bro, Heartpin. Auntie yako unasave aje Heartpin? Hebu niwekee messages zenye unatumia. Niwekee direct messages zako. Do you delete messages? Juu naona hapa messages ziko hapa ni chache sana. Ndio hii messages ya Bonga Point. Na huyu sijui hiyo Rogers na hiyo Heartpin imedeletiwa. Do you delete message?
Yes.
Mbona delete?
Juu zimekuwa mingi sana.
Zimekuwa mingi?
Eh.
Na mbona una delete Heartpin peke yake?
Juu
Ha? Mbona delete Heartpin peke yake?
Na delete tu juu zingine sikuja.
Si unaona bro, hii imedeletiwa hii Heartpin. Na wamechat 2 minutes ago.
Mimi Mbona umedelete?
Mbona umedelete?
Ingine ikuje, ingine ikuje.
Hebu niwekee WhatsApp. Unatumia WhatsApp gani?
Eh, natumia tu WhatsApp ile ya kawaida.
Ya kawaida.
Eh.
Niwekee. Niwekee yenye unatumia. Saidie mic. Kuja Evans, dakika moja. Dakika moja tu niongee na Evans.
Eh.
Evans.
Eh.
Mimi sitaki nikuambie story za jaba babangu.
Ah.
Eh. Sitaki nikuambie story za jaba. Ndio hiyo hata messages amechat na huyo Heartpin hapa. Huyo mwenye anasema ni auntie yake.
So naona hapa Hatpin amemwandikia ati "Hello my love", akajibu akarespond akamwambia "Hello too dear." Mwambia Hatpin amemwambia ati "I hope huyo jamaa mwenye unamuita mtu wako hayuko hapo." Akamwambia ati hayuko. Yeah?
Hatpin ni nani?
Anti yako mnaitana babe.
Ai. Siamini.
Haya, wacha nisome. So message ndio hii Evans inasema ati babe, ndio Hatpin amemwandikia ati "Babe, please mimi nataka nikuambie, wacha tu nikuite babe though you are my mother. Mimi sitaki huyo mzae huyo mwenye hata akusaidiangi akuite tena babe, kwa sababu mimi nishakupenda sana mam, na I want you to promise me one thing. Huyo mtoto wetu ambaye tulizaa, make sure umemficha vibaya sana, hata wakati mtarudi majuu mzae asijue." Ndio hii Ruth akamwambia ati "Wewe relax babe." Ati "Wewe relax babe, I promise your dad hataelewa anything. Mimi nakupromise that huyu mtoto nitamdanganya kuwa wakati ambapo tulikuwa tunatoka majuu, wakati alilala na mimi ndio nilishika hiyo mimba." Hatpin akamwambia ati "Mam, imagine mimi nishakupenda na sijui nitafanya aje ndio hata watu ama maneighbour wasijue tunapendana na wewe. Mam, nakupenda sana na please try to arrange this weekend, dada akitoka kidogo, tuone kama tunaweza pata hoteli tuende tutombane tena mam, I really love you." Ruth akamwambia ati "Just relax, nitamdanganya, nataka nipeleke mtoi hosi, then wewe pia utatoka ni kama unaenda shughuli zako, then tuende tukate room tupate chance ndio tukulane vizuri. Shika simu yako."
Mbona unanifanya hivi? Kumbe hatukui mtoto, hata mtoto si wangu, si ndio? Na unadanganya mtoto ni wangu. Sawa, no problem. I'm going nowhere. Naenda kujenga. Bye.
Ati unaenda Evans? Evans?
Naenda. Naenda wapi?
Evans? Ruth. Who is Hatpin?
Naenda kukuuliza naenda wapi? Anasema mtoto si wake.
Na mtoto ni wa nani? Si nimeona umechat na kijana yako. Unapendana na kijana yako.
Mtoto ni wake.
Na Hatpin ni nani?
Hatpin ni hadi yangu.
Yako mnaitana babe?
Hadi muita tu hivyo. Ni hadi yangu.